Mheshimiwa Waziri, pia nichukue nafasi hii kukupa taarifa kuwa mkoa wa Dodoma uko salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi na kujiletea maendeleo. Niwakaribishe wote pia ambao mmetoka nje ya Bahi lakini nje ya mkoa wetu wa Dodoma, hasa wenzetu ambao mmetoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Karibuni sana, mfurahie kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais anayoifanya hapa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, nimpongeze sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika nchi yetu ambayo imepelekea sasa hivi kila mtu anaona Tanzania ni kimbilio, lakini sisi tunasema pia watu wanaona Dodoma ni kimbilio. Mheshimiwa Rais amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye kila sekta, na hata juzi tumeshuhudia tena akipokea tuzo ya mambo ya afya. Yote haya si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hiyo. Mambo yaliyofanywa Bahi tu yenyewe ni mengi, ingewapa wakina mama hawa ingekuwa ni nafasi, lakini siku hizi tutawaleta siku moja mjini uwaone. Wana wimbo wanaomuelezea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu wanajua mambo mazuri anayoyafanya hawa mama. Kweli? Mmepoa kama vile mimi ninawadanganyia, naisemea mioyo hivi. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa elimu tu mkoa wetu wa Dodoma tunafahamu kama aliyofanya nchi nzima ya Tanzania, na Dodoma ameyafanya kuanzia ngazi ya chini kabisa ya awali mpaka ngazi ya juu kabisa. Na tunasema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais au kiongozi wa kuleta majawabu kwenye kila jambo. Mheshimiwa Waziri, tumetoka kwenye hilo darasa na yeye unafahamu yako madarasa yanaelekeana na hayo ambayo pia yamejengwa na serikali ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaletea fedha. Na nilikusikia ukisema pale kwa madarasa hayo zamani yalikuwa Dar es Salaam, tukikosea kidogo labda Arusha, kwa sababu kule kuna watalii wanapenda ngazi zao. Hatukufikiri Dodoma yatakuweko, hatukufikiri Bahi yatakuweko. Sasa sisi tulikuwa tunatumia nguvu nyingi sana Mheshimiwa Waziri kuamsha watoto asubuhi kwenda shule. Na sisi tuliosoma zamani wote ni mashahidi, yani hadi mama akuchape ndio unaamka kwenda shuleni. Kwa sababu unaona usingizi bado haujaisha, unaamshwa saa 12 sio au saa 11 uende, ilikuwa ni kama unaona ni kero. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaja na solution rahisi kabisa kwa msipige watoto, weka vivutio shuleni. Ukiweka vivutio mtoto anaenda, hata utahangaika kumwamsha. Madarasa kama haya wazazi hawahangaiki, mtoto anamwamsha mzazi, anamwambia mama, nataka kwenda shule, nipeleke kuoga, ninywe chai, niende shule. Sasa hayo ni maono makubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anakuja na solution ambazo sisi tulikuwa tunaona ni matatizo, mwenzetu anakuja na majibu kwa njia rahisi. Tumpe maua yake Mheshimiwa Rais wetu. Uwekezaji aliyoweka kwenye elimu wa miundombinu, wa kuimarisha walimu, kuongeza idadi na vitu vingine, Mheshimiwa Waziri, sisi mkoa wa Dodoma yametuletea matokeo makubwa sana na mabadiliko makubwa sana kwenye matokeo ya elimu yenyewe. Lakini nikupongeze wewe katika huu muda ambao umekuwa ukitusimamia ofisi ya Rais, wizara hii ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri, tumeona kazi yako nzuri na kubwa ambayo unaifanya. Jamani, mkiona tunakimbia huku madarasa hayajaisha nini, hawa wakurugenzi wangekuwa wanasimulia na wakuu wa wilaya, wangewaambia jinsi ambavyo sisi tunakuwa wakali tukikutana na madarasa yameletewa fedha afu hayajaisha. Si kwa sababu tu sisi tunataka sana, ni kweli ni wajibu wetu kulinda hela aliyoleta Mheshimiwa Rais tuisimamie. Lakini yuko mtu huku anasema mimi hata nisipokuja, msiponiona, mwisho wa mwezi niambie kwa taarifa halijaisha kwa muda uliopangwa na kwa nini halijaisha. Sasa kila ukifikiria kuwa nitatakiwa nitoe ripoti, Mheshimiwa Waziri yuko pale, inabidi tu uende Bahi ukakague mwenyewe ili darasa limefikia wapi na utoe maelekezo kwa nini halijaisha na unataka nini ili liishe. Huyo ni Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Na jina analompa huko mnalijua jina lake? Nyie watu wabaya. Kweli hamjui hata waziri wenu jina lake anaitwa nani? Kwa sababu ya hiyo anayoifanya hiyo.
Kila mtu anamjua kuwa ni mchapakazi, anaitwa Mchengerwa mtu kazi, hilo ndio jina lake. Mchengerwa mtu kazi. Sasa mimi nilikuwa sijui kwa nini wanakuita, lakini baada ya kufanya kazi na Mheshimiwa Waziri ndio nimethibitisha kuwa hilo jina kumbe ni haki yake, kwa sababu kwa kweli anafanya kazi. Mheshimiwa Waziri, haya matokeo.